Bahati, unaibisha warasta, unaibisha warasta hii town vibaya sana. Ahadi ni deni, lipa mtu wangu. Unajua nimepata ma complaints matenje kibao kutoka kwa maplayer wa Harambee Stars, wananiambia Parroty, weka sauti ya warasta, wewe ndio unatetea warasta ika Nairo. Bahati bado hajatufinyia mukuchu. Haujawafinyia mawengle mtu wangu. Hata iru niambie jo sauti ya warasta. Nikopeshe hiyo mita 1 nilipe kwanza ama player alafu tulipane hiyo deni baadaye. Bora ikuje na interest.
Parroty unajua nimekuja nikamsoma msee, ule mjamaa ni wa chase clouting, ni wa chase clouting. Na hii damu ya chase clouting ni kama msee iko kwa Waluya.
Ah, chule genje, chule genje, usijinyime, ati una save. Chunga unaweza fikisha mita udedi ndani ya kabula. Ah, me not go wait, me have to make a move.
Hii damu iko kwa Waluya mbaya sana, kwa sababu hadi tukikuja tuangalie mneti online, people who are chasing clout online tu ni Waluya. Waluya, na ikipita sana Mjaka, lakini sana sana let me say ni Waluya, kwa sababu acha tuanzie na nani? Tuanzie na huyo Parroty Vunulu. Parroty Vunulu msee ni Mluya. Hadi unasikianga mistari anaimba pale anaanza kuweka Kiluya nini nini, cause ule mjamaa tena kitu kingine ana talanta. Kuje Parroty Vululu ni Mluya msee. Na ana chase clout, hadi nyinyi mnaweza ona ana chase clout huku na Toxic,
Mafans wangu, niko tu na swali, sina ubaya. Huyu ni nani huyu? Namuonanga kila time kwa timeline yangu nikipost kitu watu wana comment na picha yake. Huyu ni nani? Nisaidieni kujua. Mwenye anapata the right answer nampatia dhao.
ana chase clout kote kote hadi na Mbogi Genje nini, unaona? Parroty kitu ya kwanza ni Mluya na ana chase clout. Mwingine alikuja ku chase clout DJ Shiti.
Nakataa maroho ya huyo Gen Z, huyu maroho ya Chude Genje. Wamemfundisha hata lugha mbaya, wamemfundisha kusema mbwekse.
Look for a comeback and you come back to the game. DJ Shiti wa pili, na hadi ni Mluya, I think so, ni Mluya hadi nyinyi mnajua. Mwingine huyu anajitangaje huyu jamaa fulani huyu na Ruth K, Mulamwa. Mulamwa msee, kwani nikuuliza amnge tafutana nyinyi kando, si mambo ya mneti, muitishane meno huko kando. Lazima mkuje online mseme nini ati nataka meno nini? We know what you are doing guys. Tunajua vitu mnafanya na mna chase clout kwa sababu ati nini meno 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 ni vitu mkiekeana mkukuja kutuambia ati umekea nani meno. Mkiekeana mkuja kutuambia. Sasa mbona senye mnatoana meno mwenye mnakosana mnataka kurudishiana, ama mkipendana hatukuwa na nyinyi mkipendana. Sasa nyinyi mnatoka huko mnapendana mnakosana mnakuja mnatutupia mneti. Tukijuana mkijuana tu kuanga na nyinyi hamkutupostia. Si tulisikia tu mna act nini nini mshapendana, lakini sisi hatukuwa hapo mkipatana. So mkikosana msituambie, hiyo ni yenu, jiekeni. Na today's video sikuwa naongelea hadi Mulamwa, nilikuwa naongelea Parroty. Parroty msee nimekuja kuona ni msee wa kuchase clout, na shida ya Parroty sijui ni nini. Unajua tumekuja kuchunguza hadi tukashindwa Parroty, tukakuja kuona msee Parroty yeye mwenyewe kindani anajijua ana talent, lakini anajaribu juu chini, akitoa ngoma hit. Kwa sababu nini? Anajaribingi kuchase clout hapa na hapa. Alijaribu na Mbogi Genje ikakataa msee. Ndio sasa karuka pande ya Toxic. Tena siku ingine alikuwa anaonanga kina Tipsy G wanapata views huko 1 million nini nini, akadandia pale karia ya nini kadunda msee, mali popote mali nani anaingia, yani kuna dunda, mali Parroty anaingia kuna dunda. Sijui ule mjamaa ni kama let me say, unasikianga wale kuna wale watu wanakuanga wamepatiwa laana kivyao. Mimi huona Parroty ni kana kwa amepatiwa laana kivyake. Kwa ule mjamaa anajaribingi kila kitu. Sahi hadi sahi kitu ameona ashikilia cha ashikilia nayo ni chasing clout. The only thing anaweza do sahi ni kuchase clout juu chini, up and center, chasing clout. Sahi nini nini venye ati watu wa Kenya walibuy ticket za TZ, ana record video ati sijui nini iko TZ. Na ukiangalia mtu mwenye ako na TZ ni ule mlu yake mwenzake. Partner of chasing clout, DJ Shiti mwenyewe wana chase clout everywhere. Na ukijaribu kuangalia wanaenda wanafanya nini, hakuna kazi, ni mambo ya kuchase. Lakini kitu kingine acha nikuambie, chasing clout hadi wenyewe alikuwa anasema mambo ya TZ. According to me, hakuna TZ ilikuwa hapo mse, hapo ni Kenya, kwa sababu zile lukuluku zenyewe zenye mlikuwa mmechafuria ndo mlikuwa mmechafuria nazo mkiwa kwa OG.
Hakuna ati TZ mlikuwa mmeenda hapo. Kitu ingine hadi hiyo content mlipiga is chasing clouds. Ati tuko TZ nini? Kwa sababu TZ ina trend kwa sababu Wakenya walibuy tiketi za TZ. Sasa hadi nyinyi mkaamua mseme ati nini nini na TZ mmeenda kuhudhuria hiyo game ya TZ huko zikicheza. People, nyinyi mna chase clout hadi inaonekana vula vula hadharani mbele ya macho ya watu. Hadi si mbele ya macho ya nini? Ya watu, ya mraia hivi. Then unapata views nini? Niliona tena sijui sasa hii naona ndio mmeanza kudandia anitangu aje? Huyu anitangu aje huyu? Khaligraph Jones. Nimeona Khaligraph Jones anapiga freestyle hapo, nyinyi mko hapo nyuma nini mmesimama tu, yani image. You put your image there. Unajua ati sasa ukicheka kwa image sasa tumetrend. Parroty na anitangu aje DJ Shiti. Hao ni Waluya, they are confused Luos. Ni Luos. Waluya kwa kizungu ni kwa Kiswahili ama whatever, hadi mimi nachanganyikiwa. Confused people, confused generation. Mimi sijaiona Waluya kaa hao. Yaani sasa hii Kenya internet sijui nini, mnataka kuingia na fujo, mshikilie na fujo. Acheni mambo bana, acheni mambo. We kama party yako imeisha msee, DJ Shiti wewe ni msee ulikuwa unafaa uinvest kutoka kitambo. Sasa hadi ungekuwa kwa hii game. DJ Shiti ulikuwa invest kutoka kitambo. Sasa ungekuwa unabishana bishana hapa kwa game nini nini. Sasa ungekuwa umekaa chini unakula mali yako. Msee, hebu angalia mtu kama Crazy Kennar. Crazy Kennar is still young, lakini ule mjamaa ana mbio sasa anajua nikaa shaka invest mali, lakini hadi asikuwa ameacha internet na alafu hakuwa haja invest. Una get? Vitu kama hizi we have to focus. Miaka yako DJ Shiti msee, umegrow, umekuwa kwa internet, umekuwa ukicheza huko hivyo all over social medias. Na alafu unakuja kuniambia you have not make it in life. What are you waiting? Ulikuwa unangoja nini? Wengine wakimake it msee, ulikuwa unangoja nini? Wewe mtu ungefaa kuwa umejenga nyumba nini nini na umejaza nyumba moja pesa unakula pole pole. Ama nikaa mimi ndo si, acha tu nijifanye mimi ndo sielewi. Acha nijifanye mimi ndo sielewi. Cause mi huangalia naangalia nashindwa wasanii nini mbaya. Kazi tu senye pesa mnapiga sere sere, pesa senye pesa iko ikiisha mnakuja mneti kutulia. Ati nini nini kulienda hivi hivi. Mtu ajaribu tutapatana. Chude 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 genje.
Nakataa maroho ya huyo Gen Z, huyu maroho ya Chude Genje. Wamemfundisha hata lugha mbaya, wamemfundisha kusema mbwekse.
Ah, Chude Genje, Chude Genje,